Nimeona baba askofu anaongeaga maneno mazito, lakini sionaji watu wakiinuka na hela. Nimekuwa napenda sana nikikaa pale, naona anavyoongea kwa kumaanisha anatabiri, anadeclare maneno ya unabii, lakini unashangaa watu wamedumaa tu, wako namna hii. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie huo unamrushia baba askofu hela. Unajua ukirusha hela upako nao huo unachemka. Semeni amina. Sasa nilisema utajiri asili yake ni mbinguni. Tukasema Mungu ndiye anasema ya kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Niliwaambia ya kwamba mbinguni, lami ya mbinguni imejengwa kwa dhahabu safi, na milango ya mbinguni Biblia inasema imetengenezwa kwa lulu, diamond. Kareti ndogo tu ya diamond, kidogo tu namna hii, ndogo sana, ni kama kwa shilingi za Kenya ni kama 400,000. Yaani huko ndani sahani zilizoko kule utajua. Sema amen. Sasa Ukristo ulipokuja Afrika, wale waliotuhubiria Injili, wazungu wa mishonari, siko kinyume nao, walituhubiria Injili nusu. Hawakutueleza kinagaubaga ya kwamba Mungu anabariki. Wao walituonyesha kwamba inatufaa kuwa maskini ili kwamba tuingie mbinguni kwa urahisi. Tena nikazieni macho, maskini wengi ni ngumu kufika mbinguni, ni ngumu kufika mbinguni, maana wamejaa lawama. Baba umenitupa. Amekutupa wapi? Lawama hata kwenye maombi. Ndiyo maana naliombea kanisa la Mungu, kila yeyote anayemwabudu Mungu wa kweli, Mungu ampe hela kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nisema neno umaskini au maskini, poverty or poor, hayo maneno yameandikwa mara 163 katika Biblia. 163. Maskini, maskini, umaskini, umaskini. Alafu neno tajiri au tajiri limeandikwa mara 41, ambayo lazima tuipinge sana ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kama uko hapa alafu hujui ukitoka hapa utakula nini, huwezi kuelewa ujumbe huu unaokuhubiri, kwa sababu akili yako yote haiko hapa, inawaza maharage ulioacha nyumbani, sijui utakuta watoto wameyakomba yote. Yaani uko hapa ni mwili, lakini akili haiko hapa. Ndilo tatizo la umaskini. Umaskini ni tatizo kubwa kubwa sana. Ndiyo maana kila siku, niangalie hapa, kila siku usiache kumwambia Mungu, Mungu nibariki, nipe hela, kwa sababu utajiri ni roho, vile vile umaskini ni roho. Halo, halo, halo! Umaskini ni roho, vile vile utajiri ni roho. Unaweza ukakomani utajiri ukufunike, vile vile unaweza kukomani umaskini ukuachie. Sasa usichokiamini hakiwezi kukutokea. Unachokiamini na kukikiri utakipokea kwa jina la Yesu. Utakipokea kwa jina la Yesu. Na inawezekana ukawa tajiri.
Inawezekana. Kuzaliwa kwenye nyumba ya umaskini sio shida, sio shida, lakini kufa maskini ni shida kubwa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Come on, sema kama mtu ambaye ni mshirika wa Ingozi, sema nakataa kwa jina la Yesu. Kuzaliwa kwenye umaskini kawaida tu, lakini kufia kwenye umaskini, kataa hiyo roho milele. Nasema kataa hiyo roho milele. Usifie kwenye umaskini. Hata kama ulizaliwa na baba ni maskini na mama ni maskini, kataa kufa ukiwa maskini. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana nimekataa mtoto ambaye ametoka kwenye viuno vyangu, yaani mtoto niliyemzaa, hataishi maisha ambayo baba yangu aliyaishi, na hataishi maisha ambayo mama yangu aliyaishi, na hataishi maisha ambayo nilianza nayo. Yeye anapokuwa anaanza maisha, ataanza na hela kwenye akaunti yake kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana akaunti hapa? Una akaunti ya bank? Kule bank una akaunti? Nikuone, nione.